Ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaeleze nchi yetu ya Tanzania wakati ule inaitwa Tanganyika, mwaka 61 tulipopata uhuru, na baada ya hapo tulipoungana tukasema kwamba kiongozi bora hawezi kutoka nje ya CCM. Kiongozi bora atatoka ndani ya chama cha CCM. Kuna tofauti ya chama na kuna tofauti ya vikundi vya SACCOS. Watu waelewe hivyo. CCM ni chama ambacho kinalea vijana wakiwa wadogo katika kuwafundisha mambo ya uongozi, lakini wengine wao kazi yao wanalea vijana kwa ajili ya kufundisha maandamano katika nchi ya Tanzania. Sasa leo tunaye katibu wa itikadi, siasa na uenezi, kijana wangu Makonda. Mimi Makonda baba yake alikuwa rafiki yangu sana, baba yake Makonda. Mzee Makonda wakati fulani alinifuata pale Butiama akasema, bwana, nataka kijana wangu huyu anapenda mambo ya uongozi, nataka umpe nafasi. Nikamwambia mzee Makonda, kijana wako bado mdogo mdogo sana huyu bado. Niliwahi kumwambia hivyo. Lakini Tanzania tunaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni wa kwanza, mwanamama Samia Suluhu Hassan. Alipoanza watu walifikiri huyu mama ni mtu wa mchezo mchezo, lakini huyu mama sasa hivi watu wanaimba haleluya katika nchi. Na kwa bahati nzuri katika mkoa huu ameweza kuwaletea mkuu wa mkoa mchapakazi, mimi namfahamu vizuri, kijana wangu Amos Gabriel Makalla. Makalla nakumbuka niliwahi kumtandika viboko huyu, lakini niliwahi kumtandika viboko kwa maana ya kutaka kumfundisha uongozi. Makalla leo sio bora kiongozi, bali ni kiongozi bora. Watanzania wanajua na dunia inajua hivi, watambua hivi. Naye mna katibu wa CCM mzuri sana, kijana wangu Omari Mtua. Lakini Mwanza ndiyo mkoa ambao umeweza kuleta maendeleo pamoja na mikoa mingine. Tukiangalia sasa hivi mna reli ya SGR kutoka Mwanza mpaka Isaka. Muda sio mrefu tutakuwa mnakwenda tu, mnakwenda tu, mnarudi, mnakwenda huko, nazungumza katika serikali. Lakini natambua kwamba mama ameweza kuleta fedha nyingi. Zamani kwenye mambo ya maji, mradi wa maji mlikuwa mnatumia chanzo kimoja tu, mlikuwa mnatumia pale Black Point. Lakini sasa hivi mmeongezewa sehemu nyingine huko maeneo ya Butimba. Kwa hiyo nataka mumpigie makofi mengi Mama Samia Suluhu Hassan kwa utendaji mzuri wa kazi. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, sitokuwa na mengi sana ya kuzungumza, nikamalizie na vitu viwili tu, alafu nirudishe maiki kwa katibu wa itikadi na uenezi. Kwa sasa tunakwenda kusikiliza DJ taarifa ya habari. Na huyu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa na haya, tumsikize Dr. Philip Isidori Mpango alieleza alikuwa na haya. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natambua kwamba Makonda ni mtendaji mzuri sana wa kazi. Makonda oye! Makonda safi. Sasa kwa sababu Makonda alikwenda kutembelea kaburi la rais aliyokuwa rais wetu John Pombe Magufuli, lakini hata mama aliyotuachia ni mtendakazi mzuri, Mama Samia. Sasa kwa kumwenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli, naomba nimkaribishe mlisi wake aweze kuja kuzungumza, walau atukumbushe sauti ya hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa ufupi tu aweze kuelezea. Karibu sana, kwa ufupi uweze kuelezea.
Mwanza oye! Makonda oye! Ndugu zangu Mwandera babona bamayo amang'ana mbuya urewedi.
Kamwene Saita. Ndugu zangu, Mheshimiwa Paul Makonda, mimi nikushukuru sana kwa kuja hapa. Nakumbuka juzi umetembelea kaburi langu pale. Nataka nikueleze, kabla mimi sijakufahamu wewe ni mchapakazi kweli kweli. Na nakumbuka baba yako Mzee Makonda, yeye mara kwa mara namuona pale Igoma. Na nafahamu vizuri ulipokuwa mkuu wa mkoa pale Dar es Salaam, na leo ni mneki, mwenezi wa chama, chapa kazi. Usiyumbishwe yumbishwe ovyo. Na mimi natambua Angelina Mabula alinialika pale bungeni, najua vizuri. Na Mheshimiwa Makalla ni mchapakazi kweli kweli. Lakini sasa ndugu zangu, kwa hii kasi ya Makonda kweli wapinzani watachomoa? Kwa hii kasi ya Dr. Samia wapinzani watachomoa? Naomba tumsikie Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Paul Makonda, Mneki, Katibu Itikadi na Uenezi wa Taifa, Waheshimiwa viongozi, Katibu wa Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa mawaziri wote mliopo, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kamati kuu tulikaa tukapendekeza Paul Christian Makonda awe mchapakazi wetu. Na mimi ni mama, wewe ni kijana, ukinizingua tutazinguana. Sasa naomba nipite hapo meza kuu, kwa kuwa mimi ni Mheshimiwa Rais, naomba nikusalimie kwa baraka yako Mheshimiwa.